Shukuru sana. Kwa majina naitwa Pasco Michael Peter, ni afisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Itigi, na hapa tupo katika viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma ambapo tunaadhimisha maonyesho ya Nane Nane kitaifa mwaka 2025. Hii ni eneo la halmashauri ya wilaya ya Itigi na nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Itigi kuonyesha umma na kufundisha jamii juu ya ufugaji bora wa kisasa wa samaki aina ya sato pamoja na kambare. Na kama unavyoona kwenye bwawa letu hili tunatumia mfumo wa kisasa kabisa wa ufugaji wa samaki. Tunafuga sato kwa mfumo wa air blower system. Yaani tunahakikisha bwawa letu hili hapa linaweza kufuga sato zaidi ya 1000 katika eneo dogo. Na kwa sababu tunatumia mfumo wa air blower system tunaongeza hewa ndani ya bwawa letu la samaki. Lakini sio hivyo tu, tunafanya integrated system. Tunafuga samaki eneo moja, pia tunafuga kuku katika eneo hilo hilo. Kama unavyoona pale pembeni tuna banda la kuku ambao lipo juu ya bwawa. Kwa kuku yule anasaidia kurutubisha bwawa, at the same time tunanufaika na samaki wetu wanakuwa kwa wakati vizuri kabisa. Lakini sio hivyo tu, hapa tunafundisha watu kuanzia stage ya kwanza kabisa kwenye ufugaji wa samaki, kuanzia akiwa mdogo mpaka anapokuwa mkubwa. Kwa hiyo tunaenda kwenye dhima ile ya maonyesho ya kitaifa kuwa tunataka maendeleo endelevu ya uvuvi yawepo. Kwa hiyo tunahakikisha katika mkoa wa Singida hatuna maziwa, hatuna mito. Kwa vivyo tunafundisha wananchi wetu wa halmashauri ya Itigi na Singida kijumla juu ya utumiaji wa mabwawa ya samaki, kufuga samaki na kuondoa maskini pia na kuongeza kipato chao cha mtu mmoja mmoja. Karibu sana halmashauri ya Itigi, nami Pasco Michael, afisa uvuvi wa halmashauri ya Itigi.
Je, unazungumzaje kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe? Tunaona mkishughulika na ufugaji huo.
Okay. Na pia halmashauri ya Itigi tunafuga ng'ombe za aina mbalimbali. Na hapa tumekuja na ng'ombe mmoja ambaye ni mkubwa sana. Ana kilo takriban 1000. Utamwona kama hapo nyuma ni ng'ombe mkubwa kweli kweli ambaye tunaamini ni ng'ombe ambaye atakuja kuonyesha maajabu hapa katika maonyesho yake taifa mwaka huu. Kule tunafuga ng'ombe za aina mbalimbali, tuna ng'ombe chotara, tuna ng'ombe Nyankore, tuna ng'ombe za aina nyingi sana pale halmashauri ya Itigi. Nadhani watu tunakaribisha wilaya ya Itigi tufundishe ufugaji wa kisasa wa ng'ombe. Pia tuna mfumo wa kunenepesha mifugo. Karibuni sana Itigi.
Kwenye kunenepesha mifugo mnatumia mbinu gani?
Okay. Ndio maana mwaka huu tunashukuru Mwenyezi Mungu pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeleta malisho. Kuna malisho ambayo ni mazuri sana ambayo ng'ombe akila nyasi zile anakuwa kwa haraka zaidi. Kwa mfano tuna elephant grass pale ukiangalia, zile ni malisho mazuri sana kwa ng'ombe. Kwa hiyo kama ng'ombe wako utakuwa na malisho ya aina ile, atakuwa kwa haraka zaidi sana.
Na tumeona kwamba kuna sungura pia.
Yaani kweli halmashauri ya Itigi haina tu ng'ombe na samaki, pia tunafuga sungura, tuna bata, tuna kanga, tuna kuku na tuna mifugo yote ya kutosha. Na hebu tu niseme ukweli, kwa Singida tuna kuku wengi sana. Mkoa wetu unafuga kuku wa kisasa wengi sana. Kwa hiyo ukikaribia Singida kuku ni bei ndogo, kuku wanapatikana kwa wingi. Wananchi wetu tunawahamasisha sana, tunawapa elimu na pia tunawachanjia kuku bure kabisa. Chanjo ya kuku tunatoa bure. Kwa hiyo Singida tunahakikisha wananchi wetu kwenye swala la ufugaji hawapati shida. Na ukiangalia mwezi huu unaokuja tunaanza chanjo ya mifugo, ambayo tunachanja ng'ombe, tunachanja mbuzi, tunachanja mifugo yote tunaifahamu. Tayari mwezi uliopita tumeanza kuchanja kuku na zoezi la kuchanja kuku lilikuwa ni bure na limeisha salama kabisa.
Na tunaona pale kuna sungura, na sungura tumeambiwa kwamba wana muda. Ni kwa muda gani sungura anakuwa labda akifugwa anaweza akakua na akawa tayari kwa kuuzwa?
Nashukuru sana. Na sungura pia na jamii mbalimbali za sungura. Inategemea unafuga sungura wa aina gani. Lakini kama unaona sungura wetu pale ni sungura ambao ukiangalia tunawafuga ndani ya muda mfupi sana. Ndani ya miezi kadhaa sungura wanakuwa wakubwa, wanaweza kalika na kibiashara pia wanatumika. Na sungura wetu mmoja anaweza akazaa watoto wengi sana kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunashauri wananchi waje wajifunze njia bora za kisasa za ufugaji wa sungura, ng'ombe, mbuzi na mifugo yote kabisa.